Katibu wa chama wa hapa wakati kwa nyie mmesha baini nini hapa?
Ndipo yaani juzi tu mpaka tulifanya kikao cha awamu ya mwisho hapa, kilikuwa kimeleta mkanganyiko kati ya wataalamu wa wilaya na kamati za ujenzi. Maana yake ilifika mahala hizi kamati zimeshasimamia, kumefika mahala hapa, lakini ikawa wao hawatambuliki kisheria. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tukaunganisha hizi kamati, yaani kama ni barua wamepewa juzi tu, na baada ya kuja wao wataalamu sasa ndo tulifanya kikao nao pamoja.
Nani alikuwa atambuliki? Nani alikuwa anasimamia hapo mradi? Kwa hiyo mradi ulikuwa unajengwa na halmashauri wenyewe.
Yaani wao halmashauri walikuwa sehemu yao, na huku walituagiza tuchague kamati, na kweli vijijini huko wakachagua wajumbe wa kamati na wakaanza kazi, na ikafika hatua mpaka hatua kubwa ambayo imefanywa na ile kamati. Kadri wanavyokuja viongozi ndio walikuwa wanatoa utofauti. Matokeo walikuja wakaguzi kutoka mkoa ndio walioelekeza hii kamati haiko halali. Maana yake kwanza hawana barua za utambulisho, lakini jambo la pili kamati haina mafunzo. Maana yake mmeingia tu kwenye mradi bila kufuata hizo taratibu. Waona sisi tulivyopata taarifa kama chama, mimi cha kwanza nikaripoti kwa katibu wa wilaya wa chama, nikamwambia kuna hiyo changamoto na tunahitaji ikiwezekana wataalamu wote waje ili watugee ufafanuzi, na ni kweli walikuja, na walipokuja
Kwa hiyo wakati mradi unaanza kamati hii haikuwa halali.
haikuwa halali
Kwa hiyo mradi umeanzishwa na injinia wa halmashauri peke yake
wa halmashauri. Na walipokuja hapa wataalamu wale, maana walikuja DMO, alikuja injinia mkuu, alikuja na afisa mipango. Tulikuwa na kikao pale juzi tu hapa. Nani afisa mipango alikuwa anatoa maelekezo kwa mganga mkuu huyo mfawidhi, kuonekana kwamba ameingia kwenye majukumu bila kufuata taratibu ambazo zimekamilika. Mimi binafsi kama katibu wa chama nilimuuliza kuhusiana na ni ofisi gani ilitakiwa ikamilishe taratibu za huyu mganga mkuu ili mradi akisimama awe kama sehemu ya huu mradi.
mradi.
Akatuomba radhi pale wote kwamba ofisi yake ndiyo iliyosababisha hayo matukio hayakwenda hivyo.
Huyo afisa mipango.
Kwa hiyo akaomba tu turudi kwenye mfumo, tusimame imara, na wakaelekeza namna hawa wajumbe watakavyopata barua, na ndivyo walipopata barua kama wiki moja tu iliyopita, ndio wameanza kusimama imara kwenye huu mradi.
Mwenyekiti, barua iko wapi?
Barua ya
Mimi nimekuambia mwenyekiti, nimefika hapa, wewe umeweka kama bosheni.
hapana.
Si ndio? Katibu kaelezea hapa. Wewe ukaniambia oh, mimi najua, nikasema wewe hujui kitu.
Hivyo
Huwezi ukawa mwenyekiti wa kamati hujui vifaa vimeingia hapa, nondo lini, tofali ngapi, bati ngapi, hujui. Ili mradi kupewa viposho pap, mambo yanaenda.
hizo taarifa
Sisi tuna milioni 200 hapa. Wewe mwenyekiti wa kamati, nondo zimekatika hivyo, umechukua hatua gani?
labda Mheshimiwa DC, sisi hizi dirisha tumezikataa na tumezikataa. Unajua kuna maelekezo mengine hao mainjinia ndio wamemwambia fundi aje kurekebisha hivi vitu hapa hapa saiti. Sasa sisi mara nyingine yani tunapata lawama kwa sababu gani? Sisi hatuna utaalamu wa ujenzi, sisi tunasimamia
Nyie mlikataa lini hizo nondo? Mlizikataa lini?
hizi dirisha. Hizi dirisha siku ambazo zinazobandikwa hizi dirisha tumeziona kweli zimekatika katika.
TAKUKURU iko wapi? Bwana TAKUKURU, leo tarehe ngapi?
Tarehe 14.
18. Naomba uchakate hapa BOQ zote tarehe 30, naomba unakuja kupresent kwenye kuu. Wiki mbili, fuatilia chote BOQ, kila kitu hapa, uone milioni 200 zilizoletwa zimetumika sawa sawa. Ikibidi hata wiki ijayo umalize. Kama vyovyote vile utahitaji msaada, sema nataka chakata kila kitu hapa ulete, sawa? Kwa sababu naona tunaleta mzaa. Uwezi ukatengeneza hivi, mimi nakuja hapa hamna ripoti yoyote ziara. Mimi kila Jumapili natoa ripoti ya ziara, hakuna mtu asiyejua ziara hii hapa. Mimi nafika hapa hamna taarifa yoyote ya mradi, fundi mkuu hayupo, injinia mkuu hayupo, DMO hayupo, mganga mfawizi hayupo, alafu kuna milioni 200 za serikali hapa, mnaleta mzaha. Sisi twende.
Mkuu.